Naibu Chief Kadhi Taifa, lakini pia mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Wakati Hurera wanajiweka vizuri kwa ajili ya kasida, kuna ambao wameingia baada ya Sheikh Alhadi kutambulisha hadhirin. Muona ameingia hapa mkurugenzi wa Info JMAT Taifa, ndugu yangu Sanga, lakini pia ameingia dasi wetu wa kule wilaya gani ile? Mihatu, kaka yangu Talawanje, lakini pia ameingia kijana wetu Sharif Firdaus Al-Qadiri ameingia, yuko hapa. Lakini pia hivi sasa ameingia mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Temeke, kaka yetu Ali Mtulia. Mwanzo tulikuwa na shekhe wa wilaya ambaye ametoka kwa ajili ya mambo mengine, lakini mwenyekiti sasa ame replace ile nafasi. Lakini pia imamu wetu Shekhe Maulid Mapande, naibu imamu wa msikiti wa Majmua ambaye anamsaidia Sheikh Alhadi, yuko hapa na kesho ana jambo lake, ana jambo lake kesho. Anaomba hadhirina wote mliopo hapa mufike pale Madrasatu Al-Hidayah geni nani kwa ajili ya kumadhi na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote maana fi hadhihi al-hafla الشيخان من مركز الإسلامي بدار السلام التنزاني دكتور أحمد ومعه دكتور راجب، ونرحب واحدا منكم بسماحتكم أن يلقي كلمة موجزة مناسبة لهذه الحفلة للعروس لبنت شيخنا الهادي موسى سالم. فتفضل إما دكتور أحمد وإما دكتور راجب. شكرا.
فقال عز من قائل: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. خلق الله عز وجل الأشياء كلها مزدوجة، زوجين زوجين، لعلكم تذكرون أن خالق الأزواج فرد سبحانه وتعالى، بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Yahya yeye atatafsiri kwa uchache ya kile ambacho kimezungumzwa na daktari.
أيضا من شيوخ المركز المسلم،
Hadha udhu min a'dha'i al-markaz al-islami. Tafadhal habibi.
هو مصري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu tuliohudhuria katika hafla hii, hafla ambayo imetukusanya si kwa lingine isipokuwa ni kuonyesha furaha zetu kwa tukio ambalo lililotokea, nalo si lingine isipokuwa ni la ndoa. Na hivyo basi Fadhilatu Doktor hakwenda mbali na hilo, amezungumzia juu ya ndoa na umuhimu wake. Ndoa amesema ni moja katika utambulisho wa utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye aliyeweka jambo hili. Akakumbuka kisa cha baba yetu Adam, anasema ya kwamba alipokuwa peke yake ilikuwa hali nzito kwa mzee Adam, mpaka akapelekewa mtu ambaye wa kumliwaza, naye ni mama yetu Hawa. Na hivyo basi ikawa huu ndio msingi wa kuweko binadamu na vile vile kuujaza ulimwengu kwa kuweza kuoleana na vile vile kuongezana familia. Hivyo basi amepongeza juu ya hafla hii tukufu kwamba huu ndio moja katika msingi wa dini ya Kiislamu na kuweza kuijaza dunia kwa kuweza kupata vizazi vilivyokuwa vyema, na vile vile akamwombea dua bwana harusi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie iwe nyumba yenye kufanya ibada na nyumba yenye kuleta kizazi kilichokuwa chema na wapate riziki zilizokuwa za halali. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhilatu Daktari amezungumzia juu ya hafla yetu hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo inavyokuwa tafsiri kutoka lugha kwenda lugha nyingine. Inawezekana wengine wakasema mbona neno fulani hajatafsiri, tafsiri haiwi hivyo. Hivi sasa kwa heshima kubwa kabisa tumuombe shekhe wetu Naibu Chief Kadhi wa Tanzania Sheikh Ali bin Khamis Ngeruko aweze sasa kutumia fursa hii kuwahusia wajukuu zake na sisi watoto wake pia tustafidi kutokana na maneno yake. Karibu sana shekhe, uweze
Mimi nawapa salamu za Mheshimiwa Mufti kwamba yeye yuko pamoja na sisi na bwana harusi na bibi harusi, anawaombea Mungu na anawatakia maisha mema na mkadumu katika ndoa yenu, na nyinyi mje mpate vijukuu. Kusema kweli, la kwangu mimi sasa, Mheshimiwa Mufti ameshamaliza. La kwangu ni kwamba mtuonee huruma sisi tuliohudhuria hapa. Mimi nimekaa kwenye foleni masaa 2.5 tokea pale bandari bendera tatu mpaka kufika hiyo Mandela inayokwenda bandarini, inakwenda zake, inatoka bandarini inakwenda inakwenda uwanja wa Taifa huko, inakwenda zake masaa 2.5. Si kwa jingine, nimekuja kwa ajili ya kuchanganyika, kushiriki na nyinyi kuipendezesha hii hafla. Mimi nimetumia masaa 2.5, lakini kuna watu wamekaa wiki nzima wakihangaika kwa ajili ya kuifanikisha hii siku ya leo. Unaweza ukaona kama ni jambo jepesi, huwezi ukaandaa jambo katika muda mchache, unatumia muda mwingi kwa mchache ili kufanikisha jambo. Sasa isije kuwa unafika nyumbani leo, kesho unasema rudi kwenu, au yule bibi anasema nirudishe kwetu. Lazima mtuonee huruma sisi. Maana yake kuna wengine huwa wanaachanya kwenye honeymoon, wako kisiwani huko kwenye honeymoon, wanaachana huko. Kisa nini? Alimwambia mwenzake zima taa, na kwa kuwa hawajazoeana, sasa mimi silali na taa bana, zima taa. Na mwenzake anamwambia mimi kwa taa silali. Baadaye inaingia kuwa tatizo, ugomvi tatu. Basi wewe kumbe hunifai, na wewe unaambia na wewe hunifai. Kuanzia hapo hapo wanalala mzungu wanne, huyu kageuka huku na huyu kageuka hivi. Ifika asubuhi, nipe talaka yangu, na yule anamwambia nenda, bila ya kujali gharama zilizotumika, bila ya kujali muda uliotumika, hisia za wale ambao wamehangaika miezi mitatu na kuendelea. Kwa hiyo wasia wangu mimi ni huo, mtuonee huruma sisi ambao tumekuja tumehangaika kwa ajili yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndoa ya kheri, awape riziki za kheri, awaondolee mikosi, awaondolee mabalaa, awafungulie milango ya riziki, na kila la kheri Mwenyezi Mungu awape. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalikuwa ni maneno ya busara.